Mimi ni mrajis Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni, nimeambatana na kaimu kamishna katika masuala ya utamaduni. Tayari ujio wetu sisi huu tumekuja kwa mujibu wa sheria nambari 7 ya mwaka 2015. Tupo katika operation ziara hizi maalumu kupitia maduka yote ya wafanyabiashara ambao wanauza nguo ambazo zimewekwa katika midoli. Umenifahamu eh? Hii ni mara ya pili tunakuja hapa. Mara ya mwanzo tulikuja tukaambiwa mhusika hayupo. Hata kama alikuwepo, lakini ujumbe tulimfikishia. Tukajitahidi kuongea na nani yule mjumbe wa sheha kuhusiana na kadhia kama hii, kwa sababu tulikuta midoli imevalishwa nguo ambayo haina stara. Hiyo sio katika miongozo ya sera ya utamaduni katika kusimamia mila, silka na desturi. Kwa hiyo tumekuja hapa tumeona midoli hii imevishwa vivazi tofauti ambayo haina stara, ukiangalia we mwenyewe tayari. Sawa, serikali inaruhusu mfanye biashara, lakini si katika utaratibu huu wa kuona midoli ambayo imevishwa nguo ambazo zinaonyesha uchi, kwa sababu midoli hii ni ina shape ya design ya kike. Wewe mwenyewe unaona hizo nguo ambazo zimevalishwa zinaonyesha uchi kabisa. Hizi sio katika mila na desturi, na hii haikubaliki. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hii ziara yetu ni maalumu kwa ajili ya kupita sehemu kama hizi, kwa sababu wananchi wamekuwa wanalalamika, wananchi wamekuwa wanakwazika kwa sababu maadili ya Kizanzibari yanashuka kwa sababu ya mambo kama haya tayari. Kwa hiyo leo tunapita kwa mara ya pili, na hii mara ya pili manake itaambatana na indhari ya kukutanabahisha kwamba tutakapokuja tena kukuta ishu kama hizi zimefanyishwa kama hivi, stara ambazo hazijafuata mila na desturi, sisi tutawajibika kuyachukua haya manini zote pamoja na nguo zao na vivazi zao, nini vivazi vyao, na tutakuita Baraza la Sanaa kwa ajili ya hatua za taratibu za kisheria, ikiwemo tutakupiga faini. Tumeelewana? Lengo hatujaja kumkwaza mwananchi, lengo hatujaja kumkwaza mfanyabiashara. Tumekuja kuelimisha kwa sababu maadili ya Kizanzibari sasa hivi yanashuka. Pana watoto, kuna vijana ambao wanatoka shule katika rika tofauti, kuna watu wazima ambao wanaojiheshimu, wanapopita wakiona vitu kama hivi haipendezi na haitakiwi, si katika sera na miongozo ya kiutamaduni. Kwa hiyo leo tunakupa indhari, tutakapokukuta tena usije ukaja ukailaumu serikali. Hilo tunaelewana?
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.